Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza, tusikilize na kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 26 Aprili, tukiongozwa na ujumbe usemao hebu tuwasamehe jirani zetu kwa kadiri tuwezavyo, na kwa utendaji bora wa upendo tutekeleze kazi za Bwana. Hebu tuwasamehe jirani zetu kwa kadiri tuwezavyo, na kwa utendaji bora wa upendo tutekeleze kazi za Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo katika ujumbe huu tunaanza kwa kushirikishwa juu ya kuwasamehe jirani zetu. Hivyo, kwa kumsamehe jirani huondoa chuki, hasira na hata pia maumivu ya ndani. Kwa upendo tunaweza kurudisha na kuunda nafasi ya upendo kwa wa kweli na kwa jirani. Kutoka Injili ya Mathayo, Yesu anasema, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kuufanya upendo kuwa sehemu ya maisha yetu. Basi Mtakatifu Gaspari anatueleza upendo uwe kwa vitendo na usiishie tu kwa maneno. Hivyo tunapaswa kuziishi zile fadhila kama unyenyekevu, utii, huruma, ili upendo utawale maisha yetu na pia upendo kwa jirani zetu. Na tutekeleze kazi za Bwana. Na pia hii ni moja ya usemi aliyotumia Mtakatifu Gaspari juu ya upendo, ya kuwa kazi za Bwana si tu ibada na sala, lakini ni katika matendo yetu mema. Matendo yetu yanapaswa kuakisi upendo wetu katika jumuiya na pia jirani zetu na hata familia zetu. Hivyo upendo ni nguvu kuu ya maisha ya Kikristo. Kwa hiyo tukisema upendo hushinda yote, tunaambiwa ya kuwa upendo hushinda chuki, hushinda hila, hushinda majivuno na hata changamoto za maisha. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Collin Christopher Mugo wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.